Miaka ya 1970 Tanzania ilimshuhudia Sunday Manara, mzaliwa wa Kigoma aliyejaliwa ufundi wa kusakata kabumbu. Sunday alifahamika kama kompyuta kutokana na ufundi wake wa kipekee uwanjani. Januari 18, 1976, Sunday Manara alijaliwa mtoto wa kiume akamuita Haji. Ndiye huyo ambaye leo jina lake linasikika sana akiitwa Bugatti. Haji Manara alianza masomo ya elimu ya msingi katika shule ya msingi Mnazi Mmoja, kisha akaenda kuhitimu katika shule ya msingi Bunge. Zote zipo jijini Dar es Salaam. Kidato cha kwanza hadi cha nne alisoma katika shule ya sekondari Chimala. Kisha kidato cha tano na cha sita alisoma katika shule ya sekondari Mzumbe mkoani Morogoro. Baba yake alimpeleka Saudi Arabia kupata mafunzo ya dini kabla ya kwenda Afrika ya Kusini alikosomea mawasiliano ya umma, yani mass communications. Baada ya kutoka Afrika Kusini, Haji alifanya kazi katika kituo cha Radio Uhuru ambapo alikuwa anatangaza vipindi vya michezo na siasa. Kisha aliajiriwa na kampuni ya Index International. Mwaka 2015 Haji Manara alijiunga na timu ya Simba kama msemaji, kazi ambayo aliifanya hadi Agosti 2021 alipotangazwa kwamba ameondoka Simba. Hivi sasa Haji Manara yupo Yanga katika kitengo cha habari na mawasiliano, huku akizungumzwa sana kwa kuhamia katika timu ambayo amekuwa akiisimanga kwa miaka mingi sana. Mpira ndio kitu anachokipenda zaidi Haji Manara. Alikuwa mchezaji mzuri wa Kariakoo United na timu nyingine alizozichezea akiwa mwanafunzi. Tangu akiwa mdogo anafahamika kuwa shabiki wa timu ya Simba licha ya kwamba baba yake na familia yote ni wapenzi wa Yanga. Inaelezwa kwamba Haji alipenda Simba kupitia babu yake mzaa mama marehemu Hassan Haji ambaye amewahi kuwa mwenyekiti wa Simba. Anachokifanya sasa Haji ni kuunganisha kitu anachokipenda zaidi, yaani mpira, na kile alichokisomea, yaani habari na mawasiliano. Hivi sasa Haji Manara hajihusishi na mpira, alifungiwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Hivi sasa yupo nje, lakini anatambulika kama miongoni mwa watu ambao wameleta chachu kubwa katika kufuatilia mpira wa Tanzania. Hivi sasa watoto, wanawake, vijana na wazee wote wanafuatilia mpira. Miongoni mwa watu ambao wanatajwa kuleta hamasa hiyo nchini Tanzania ni Haji Sunday Manara. Makala hii fupi imeletwa kwako na Hope Tiger TZ kutoka Manara TV. Kwa heri.